Wakati wameanza msimu magoli yalikuwa kama yametawanywa na anatakiwa aendelee kutawanywa hivyo. Moja ya kitu ambacho mimi napenda katika timu yoyote ya mpira wa miguu, sio tu Tanzania, duniani kiujumla, napenda timu ambayo magoli yanatawanywa.
Mm.
Yaani sio kwamba tuna yule dedicated person, huyu bwana ndo lazima atufungie magoli, sisi wengine kazi yetu itabaki tu kutengeneza na kufanya nini. Lakini napenda timu ambayo unaweza kukuta fullback ana magoli mawili, kwenye kiungo wa ulinzi ana goli moja, huyu ana goli moja, huyu ana goli moja, yaani ametawanywa. Kwa hiyo ukiwa unaenda kucheza na timu yoyote unakuwa unaona sasa hapa tunamzuia nani, kwa sababu ni yoyote anaweza akafunga goli, na ni system ambayo inaruhusu wote, timu inaweza ikashambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji.
Mm.
Na MBEYA KWANZA, kwa sababu wanajua hawana pressure yoyote, kuna mawili, wanaweza kaingia uwanjani wakasema okay, hatutaki kupoteza, hebu tupaki basi, au wanaweza kaingia uwanjani wakasema kupoteza dhidi ya Yanga hakuna aibu yoyote, hebu twende tukawatesti kwanza, twende tukawatesti, yani tuweke mpira wa juu, first ball ya juu, afu tuangalie zile second balls Yanga wanazitaka, tupambane nao kwanza 50-50.
Mm. Mm.
Kwa wanaweza wakawatesti labda shoda kwa shoda, tackling ya kwanza, mtu labda physically tu akamkuta, afu ataona okay, wapo tayari kwa ajili ya aina mchezo huu. Wanaweza wakawatesti hivyo, wakiona kama wako tayari basi game on. Lakini Harerimana ana option hapa. Kuna muda unaweza ukasema uende moto kwa moto, ukashangaa fumba na fumbua macho, kuna mawili yameshaingia kwako, wakati unajipanga vizuri, la tatu limeshaingia. Baada ya hapo sasa inakuwa ni fedhea, kwa sababu sasa ukishafungwa tatu, kwa kawaida tu kisaikolojia wachezaji wanaanza kupoteza concentration, enough unnecessary bad pass, bad control, wanakuwa wavivu tena. Then hapo sasa tutaanza kufikiria habari ya nne tano kirahisi tu, lakini kama atakuwa anaona mi ngoja ni watest Yanga, ngoja ni watest nione wana kitu gani, hebu nione ile mechi yao ya mwisho walipopata sare, wanaweza wakareact.
Mm.
Na nafikiri dakika 10 za kwanza zinaweza zikatupa taswira kama Yanga watakuwa wanautaka sana mchezo, watakuwa aggressive, watakimbia sana, watawapresi sana MBEYA KWANZA, ama kama MBEYA KWANZA watakuwa wanasema sasa tutaweka mpira hewani afu tuone, kwa sababu ukicheza na timu yoyote ambayo imekuzidi ukisema uweke mpira chini, aisee, kama wewe ni timu ndogo inabidi uwe bora kweli kweli kwenye kuweka mpira chini.
Mm.
Kwa hiyo ukicheza na timu yoyote ambayo imekuzidi kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiweka mpira chini ni kama wajitafutia matatizo. Hakuna timu ambayo inapenda kuchezea mpira duniani inayopenda kuchezea mpira alafu eti tukaanza kuwekea mipira ya juu akaenjoy. Watataka ule mpira kwanza wauwe juu kwa waweke chini ndio wacheze. Kwa hiyo nafikiri hata kwa MBEYA KWANZA, kama ningekuwa mimi, tuweke kwanza mipira ya juu, tupambane hewani afu tuziokote the second balls, tuone wako tayari kugongana gongana. Ila kama wataona Yanga wako tayari, nafikiri kwao itakuwa ni problem, kwa sababu kama Yanga atakuwa amejiandaa, leta mpira wa juu tutacheza, second ball tutagongana kweli, afu tuone huku chini na nyimbo ya kwanza mnaweza kucheza. Kwa hiyo ni interesting jinsi mechi itakavyokuwa. Nafikiri dakika 10 za kwanza tutaona taswira nzima ni nani anayeutaka mchezo zaidi, Yanga au MBEYA KWANZA.